Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إن يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. فيا عباد الله، Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala, na kuhusieni katika jambo kubwa kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna wasiyata Allahi lil awwalina wal akhirina hiya taqwahu, hakika katika wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wale wa mwanzo na sisi ambao tunaendelea kuja katika ulimwengu huu, wasia mkubwa aliyotuhusia Allah ni kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, lastu ara as-sa'adata jama'a malin walakin at-taqiya huwa sa'idun wa taqwa Allahu khairu dhadi dhukhra wa 'inda Allahi lil atqa mazid. Qala Ibn Qayyim, sijapatapo kuona utukufu katika kukushanya wingi wa mali, walakin attaqiya huwa sa'idun, lakin utukufu unapatikana pale ambapo mtu atakuwa ni mwenye kumcha Allah. Wa taqwa Allahu khairu dhadi dhukhra, na jambo la kumcha Allah peke yake ndiyo zawadi yenye kuleta mafanikio makubwa. Wa inda Allahi lilatqa mazide, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kila ambaye atakayejishughulisha na jambo hili kutakuwa kuna ziada mbadala wa malipo atakayoyapata kutokana na juhudi yake ya kumcha Allah. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kuhusiana katika jambo hilo muhimu, inna mawdhu'a khutubatina alyawma, hakika ya maudhui ya khutuba yetu ya leo ambayo tutaishi nayo katika kipindi kidogo kabisa, tutaishi na jambo kubwa ambalo linajulikana al-kibr, kibri. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, katika kuhadharisha umma juu ya jambo hili na khatari yake, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yadkhulu al-jannata, hatoingia peponi, man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, yule ambaye atakayekuwa ndani ya nyoyo yake muna punje ndogo tu ambayo inatokana na kibri. Akauliza katika watu waliokuwepo kumwambia, ya Rasulullah, inna ar-rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan, hakika kuna mtu anapenda nguo zake ziwe ni nguo safi, kushughulikia mavazi yake, kutakatisha mavazi yake, ni mtu mtanashati na anang'ara katika mavazi yake. Akamuuliza Mtume wa Allah na akamwambia, walanuhu hasanatan, na viatu vyake ni vizuri, anavizosha, anavisafisha, anavitia kiwi. Je, anataka kujua na hichi pia ni kibri ya Rasulullah? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kauli ya Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, yuhibbu jamala, na Allah anapenda mambo yaliyokuwa ni mazuri mazuri. Kwa hiyo usafi wa mavazi ya mtu na usafi wa viatu vya mtu au usafiri wake au nyumba yake au chochote ni mwili wake, haviendani na kuhusiana kwamba jambo hili linaingia katika kabri. Waqala an-nabiy, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkibrun batru lhaqi, ni mtu kuikataa haki, kuipinga haki, wa ghamtu nnasi, na mtu kuwadharau watu, kuwakejeli watu, kuwaona watu si lolote si chochote kwake yeye. Mtume wa Allah akawambia, miongoni mwa hali za vibri, hii ni nambari kubwa kabisa imechukua mtu kuikataa haki pale ambapo itakapomjia.
Na mtu kuwaona watu si lolote si chochote, kuwapuuza na kuwadharau, huyu mtu atakuwa ameingia katika ibara miongoni mwa ibara za vibri. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tambueni ya kwamba inna awwala man takabbara huwa iblisu la'anahu Allahu ta'ala, hakika mtu wa kwanza kuleta kibri, kujivuna, kujitakaburi, yeye ilikuwa ni huyu Iblisi, Allah amlaani. Hina amarahu Allahu an yasjuda li Adam, pale wakati Allah alipotoa amri ya kumuamrisha amsujudie Adam, pale Allah jalla waala aliposema wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin. Alikataa Iblis kumsujudia Adam kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kujiona, kwa sababu ya kujikweza yeye akadharau wengine. Ndiyo sababu ya kibri cha kwanza kukipeleka kukifanya kilikuwa kimefanyika mbinguni. Ndugu zanguni katika iman, na sababu aliyoulizwa mama nata alla tasjuda idha amartuka, kipi kimekuzuia usisujudu wakati tayari amri yangu imeshatoka na nimesha kuamrisha kufanya jambo hilo wewe? Qala, akasema Iblis, ana khairu minhu, mimi ni bora zaidi kuliko unaonambia nimsujudie. Na hii ndiyo sifa za watu wenye viburi, hujikweza nafsi zao, wakajiona bora wao, wakajiona ni aula kuliko mtu mwingine, ikiwa kwa mali, ikiwa kwa nafsi, ikiwa kwa cheo, ikiwa kwa biashara, ikiwa kwa nafasi nyingine yoyote ile. Wenye vibri wamechukua na kuchota kwa kiongozi wao Iblisi cha kwamba kujiona wao ni aula zaidi ya mtu mwingine. Iblis laanahu Allahu ta'ala anamwambia Allahu jalla wa ala kwamba ana khairu minhu, mimi ni bora zaidi kuliko huyo unaonambia nimsujudie. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tinin, na huyu unayeniambia kumsujudie yeye umemuumba kwa udongo. Kwa hiyo ana khairu minhu, mimi ni bora zaidi kuliko huyu ambaye unanambia mimi nimsujudie. Fakana jazauhu, yakawa sasa jazaa yake na malipo yake aturda min rahmatillahi, afukuzwe atoke Iblisi kutoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote atakayekuwa na sifa hii, ama atajivuna kwa namna ya hivi alivyojivuna Iblisi, atakuwa jazaa yake ni kama jazaa ya Iblisi, malipo yake yatakuwa hivyo. Aqibatuhu atarda min rahmatillahi, yatamkuta kama ya Iblisi, atakuweko mbali, atatengwa mbali na atafukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Biman asafi shadidin, wangapi katika viumbe katika Waislamu wenye kujinasibisha na tabia hii ya Iblisi laanahu Allahu ta'ala, ikiwa katika maofisi au ndani ya majumba na hata katika nyumba tukufu kama hizi za misikiti, wangapi hujivuna kwa ubora wao, ama kwa uwenyeji wao, ama kwa uzamani kwamba yeye ndiyo bora zaidi, wengine labda wakuja akachukua nafasi hiyo akajihisi mimi ni bora zaidi. Asichukue njia ya kumsikiliza yoyote, ya kufahamiana naye yoyote, na hatimaye mbaya zaidi akachukia, akawa anapenda ndani ya moyo hata asikuone katika macho yake. Hawa wote ni wafuasi wa Iblisi. Na aswali atakavyoswali mtu mwenye tabia hii, afunge afungavyo, ahiji ahijivyo, lakini yatakayomkuta ni kama yaliyomkuta sheitani maluni, kufukuzwa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni katika iman, innal kibra, hakika ya hichi kibri, yajalu linsana, kinakuwa kinamfanya binadamu anapokuwa ana chembe chembe za kibri, binadamu automatically anakuwa anakuja kusimama katika sifa hizi chache ambazo nitakazozitaja.
La kwanza anakuwa yaruddu lhaqa idha jaahu, hapendi jambo la haki hata kama anajua hii ni haki. Umempelekea, umemfahamisha, umemwambia, kwake yeye hana nafasi ya kusikiliza jambo hilo. Aidha atachukua pointi, umri wako ni mdogo, unazaliwa mimi ninakuona. Au atachukua pointi, nimeanza kusoma kwanza mimi kabla ya wewe. Au atachukua pointi, huna uwezo wa kunambia mimi hivyo. Au atakwambia wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha, wewe kadha. Ataitupilia mbali haki pale ambapo itakapokuwa imemjilia au kumfikishia. Yawezekana ukamwambia hili ni batil au hili ni haramun au jambo hili ni bid'a, akafanya jeuri na kibri, asitake kukusikiliza. Hizi ni chembe chembe za watu ambao ndani ya nyoyo zao wana chembe chembe za vibri. Ipekue utajikuta uko hivyo. Jichunguze basi, mwisho wake utajiona kumbe kweli uko katika jambo hilo, na uhakika zaidi utakaporudi kwa Allah ndio utapata wa 100% kwamba wewe ulikuwa ni mtu wa aina fulani. Na hivyo wingi wetu tuko hivyo, tunapenda kuishi katika mazingira hayo. Hivyo ndivyo high life yetu tunavyoishi hivi. Mtu hataki kufuata haki, hata umjilie nayo, umfahamishe na umbainishie kwa kitabu na sunna, yeye atasema sielewi jambo hilo. Ataendelea katika kufanya batil, katika ibada labda sizo zilizokingana na kitabu, kwenda kinyume na Qur'ani na sunna. Ataendelea kushikamana na hapo hapo mpaka yatamfikia mauti, atasimama katika msimamo huo. Ndugu zanguni katika imani, moja katika sifa za mtu ambaye ana kibri, miongoni mwa sifa nyingine kuwa na tabia kama hii ya mtu kuikataa haki pale ambapo itakapokuwa imemjilia. Ndugu zanguni katika imani, sifa nyingine ni ipi? Yahtaqiru nnasa, tabia yake yanapenda kudharau watu. Atadharau watu, yawezekana kwa ulua au kwa mali na kazi yake, au kwa kipaji alichokuwa nacho, madaraka yake, au kwa rangi yake na unasabu wake, au kwa utaifa wake. Wengine atawaona si lolote, ni mbwa tu, wengine atawaona ni mzoga tu, yeye ni bora zaidi kwa hali yoyote. Anakuwa ana taasubi za kwamba mimi ni hivi, mimi ni hivi, na wewe anakwambia ah, nini bana wewe, bimaana kwamba huna kipaji cha kuwa na yeye, huna sifa ya kuwa pamoja na yeye, huna mantiki yoyote kwake yeye, iwe kwa lolote. Watu wanakuwa na tabia ya dharau kama hii. Wengi wanasibiwa majumbani, vijana kwenda kuposha, anaweza kuambiwa anatoka wapi? Anatoka sehemu fulani, ah, atembee bana. Wengine huyo ni nani anafanya hivi, ah, atembee bana. Aidha atadharau kwa rangi ya mtu, au atadharau kwa mali aliyokuwa nayo yeye, au madaraka yaliyokuwa yapo kwake yeye, au kwa chochote chingine anachokiona kwake yeye kuwa ni kitu cha msingi alichosimamia. Anakuwa na tabia yahtaqiru nnasa, kudharau na kupuuza watu. Na hili baya zaidi limekwenda mpaka katika dini. Watu ambao wanadharau watu kwa ajili ya kwamba yeye anajihisi yuko katika mstari sahihi, kudharau wengine, kuwapuuza wengine, kuwakejeli wengine, mpaka kuwatusi kwa matusi yaliyokuwa sio sahihi. Dharau imekwenda katika furu'un kathir, matawi mingi yamekwenda yakatambaa. Watu dharau sasa wamesimamisha katika misingi ya kidini. Yeye anajiona kapata, basi mwingine anamuona si lolote, na hatimaye mbaya zaidi anaweza kutoa hukumu na kumwambia yule ni mtu kadhaa, kwa maana yeye tayari ndiyo kasafika, yeye kakaa sawa, yeye yuko vizuri, na wengine waliokuwepo wamekosea, yeye ana uhakika wa jambo hilo. Sifa ya mtu ambaye ana kibri hii inakuwa ni tabia katika tabia yake. Ingawa shetani maluuni anamuendea mtu kwa sura yake, mtu wa dini hamchukui akampeleka disco au kwenda kumlaza kwenye baa, mkamuona anatembea anayumba, ameshakunywa, atamkamata kupitia katika mstari wa dini. Pale palipo ile haki aliyoisimamia ndipo sheitani anayepenya na kumwingiza, kumchanganya katika haki ile, ili mradi yateleze, ili mradi yakosee, amsimamie katika mambo yaliyokuwa fulani. Hapa sheitani anafanya kazi Zuyina lahu suu amalahu, anampambia lile ovu kufanya tendo hilo, faraahu hasana, na yeye hutembea matawi ya kujigamba, akajiona yuko katika wema na anazidi kushikamana na kheri. Mathalan, baadhi ya sisi ambao tunasema tunajinasibisha kwamba tunafuata sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tabia hii tunakuwa zaidi tumeiona ndiyo dini, kudharau watu, kupuuza watu na kukejeli watu ni sifa katika sifa za watu ambao wana kibri. Lielewe hilo. Miongoni mwa alama nyingine, yahtaqiru nnasa, baada ya watu kudharau inakuja ya ajabu binafsihi, mtu kujikweza nafsi yake, imana anajipandisha, hataki kujitupa chini, anajiona yeye bora zaidi na kujiona wengine waliokuwa si lolote. Kwa hiyo hapa maana yake inakosa ile tawadhu, mtu kujishusha chini, akawa yeye anajiona mwenyewe ni dhalili, akajiona mwenyewe kakosea, labda fulani ndiyo kapatia na fulani labda ndio kapatia. Wengi wetu hatuna mambo hayo. Mtu anajipa confidence ya kwamba yeye 100% ni yeye na yule pale zero chini ya 100, kwa hiyo hana chochote tena, atajifakharisha kwa jambo hilo. Yahtaqiru nnasa yajabu binafsihi, na kujipenda mtu nafsi yake, kujipa mabei, kujitakasa, kujipa yeye ndiyo yeye, hataki kujishusha chini. Ndugu zanguni katika imani, na hii siyo sifa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hayuko katika jambo hilo, na jambo hili naha Allahu tabaraka wa taala fi kitabihi, Allah kakataza kwenye kitabu chake kitukufu, inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulin nabiyil karim sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Nakusieni ndugu zanguni katika jambo kubwa la kumcha Allahu tena kwa mara nyingine. Mada yetu tupo katika mada ya kibri. Kibri ni maradhi kama yalivyokuwa maradhi mengine. Allah ndani ya Qur'ani katangaza maradhi ya nifaq, akataja kabisa kuna watu fi qulubihim marad, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, na hili ni maradhi, ni maradhi alqulub, ni maradhi ya nyoyo. Ikiwa mwenziwe hasadi na wengineo na matawi na matawi na matawi, na akiwa nayo maradhi kama haya ambayo pahali pake yanakuja kutunga katika moyo, aelewe mwenye ugonjwa huo anakosa thamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu muasisi wa ibara hiyo, muasisi wa jambo hilo ni Iblisi maluni alipogoma kumsujudia Adam kwa sababu ya kibri tu. Ibadallah, kila jambo lina tiba ndugu zanguni katika imani. Wa ilajul kibr, na tukitafuta tiba ya hichi kibri, yakunu bitawadhu'i lillah, moja kwa moja tukiingia katika maabara kuitafuta dawa inayotaka kulitibu gonjwa hili, moja kwa moja linakuwa gonjwa hili ni mtu kunyenyekea, kujishusha kwa ajili ya Allah. Kun mutawadhi'an daiman, unatakiwa Muislamu daima uwe ni mtu mwenye kujishusha. Wa qul li nafsik la'alla hadha al-insanu akbaru inda Allahi minni, na nafsi yako itambue hilo na ipite katika nyoyo yako, huenda huyu mtu wangu huyu au rafiki yangu huyu au jirani yangu huyu ni bora zaidi mbele ya Allah kuliko mimi.
Unajishusha wewe, jiweke chini, mpaishe ndugu yako Muislamu, mwambie huenda kwa Allah kawa daraja yake ya juu, sio kumwambia hana kitu chochote, mimi ndio nitakuwa niko juu zaidi. Kauli hii Mayahudi walisema kwamba hakuna chochote kwa wengine isipokuwa wao, na Wanaswara na wao wakasema sisi ni bora na sisi ndio sisi kuliko wengine wowote wale. Na Iblisi ndiyo aliyoasisi hilo, kujifakharisha na kujitweza, kujipa mabei, hali ya kuwa la taarif, hujui anta wa baina Allah, wewe na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu yako ipi? Hujapenyezewa siri, hujaletewa kitabu, hakuna mjumbe aliyekuja kukupa habari kwamba sasa hivi nafasi yako imepanda kiasi kadhaa. Sote tunafanya aliyakuwa tuwe na hofu na tuwe na tamaa kwamba Allah huenda atatupokea. Iweje ujipandishe bei na kuona mwenzako kakosea, hali ya kuwa ulichokifanya umekisikia, hujapewa 100%, nafasi yako ni ipi? Na maswaifu yako na madhaifu yako ni mingi, umeyaficha. Kwa nini udhihirishe hilo? Ndugu zanguni katika iman, ilajun alkibri, tiba ya kibri yakunu bitawadhi'i lillah, ni mtu kuwa kujishusha chini. Na hapa ndipo Al-Allama Sheikh Suleimani Ar-Ruhaili hafidhahu Allahu ta'ala qala bihasibi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu muslim, itatosha kwa mtu kuhesabiwa yuko katika madhambi makubwa, katika shari, pale ambapo ana tabia ya kumdharau ndugu yake Muislamu. Waqala Sheikh Suleiman katika kuielezea hadithi hii anasema, lau lam yakun fihi min ash-sharri illa hadha lakafah, ingalikuwa hakuna shari nyingine yoyote zaidi peke yake ya shari ya mtu kumdharau ndugu yake Muislamu, peke yake shari hii ingelitosha kumwadhibu adhabu mbaya mbaya na kumdumisha kwenye moto mfanyaji wa hilo. Na miongoni mwa maneno yake aliyosema, yuhsharu ala hayati dhar, mwenye tabia ya kudharau mtu akajipandisha yeye juu, siku ya Kiyama atafufuliwa hali ya kuwa umbile lake itakuwa ni katika sura ile umbile la punje. La yuhsharu dharra, sio kwamba atafufuliwa ni punje automatically ya mtama au ya mchele au ya nini, la. Haikatuhu wa hujubuhu kadhar, sura yake na umbile lake litakuwa ni kama punje, kitakuwa ni kijitu kifupi, kina miguu hicho na macho yapo hapo hapo na mikono yapo, na watu wakiona watashangaa, na yeye mwenyewe atakapotoka kwenye kaburi atajishangaa, ilikuwaje kuwa hivi? Kama watakavyojishangaa wingi watakaofufuliwa katika kaburi. Kuna watu watatoka ni vipofu, watasema limahshartani a'ma, anajipangusa macho yake, anasema kwa nini mimi leo nimefufuliwa kuwa sioni? Waqad kuntu basira, na nilikuwa ninaona duniani. Atapewa jawabu, ataambiwa naam, kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Uliletewa aya za Allah, ukapelekewa ujumbe, ukasomewa na ukakataa, ukaleta kibri. Leo ndiyo na wewe utafanyiwa hivyo. Ulikuwa unajifanya huoni, na naam, wa kadhalika alyawma tunsa, ulipuuza, na sisi leo tutakupuuza kabisa, tutakuwa hatuna habari na wewe. Aliyefufuliwa na sura ya punje kwa tabia ya dharau, ya kudharau huyu na kujiona bora yeye, na yeye atajitazama, atajilaumu, atajishangaa, ilikuwaje na mimi nilikuwa ni mcha Mungu, nilikuwa ni mtu ambaye najitahidi katika masuala ya kutafuta ilmu. Kama ni shekhe atasema nilikuwa natoa durusu tofauti, kama ni khatibu atasema nilikuwa nawahutubia watu, kama ni kadha atasema nilikuwa kadha wa kadha wa kadha. Watu watashangaa na kusema ilikuoni mpaka akawa hivi huyu. Watataarifiwa, hadha alladhi intafakha ala nnas, huyu ni yule mtu ambaye kule duniani ilikuwa anapenda kupuuza watu, kudharau watu. Waraa nafsahu akbaru minan nasi au khairun minan nasi, na ilikuwa akijiona nafsi yake ni bora zaidi kuliko watu wengine. Kama yeye ni msomi anaona wingi wengineo wapumbavu tu, wajinga, majahili, tena murakabun.
Kama yeye ni mwenye kusoma, anaona wengine wote wamepinda, hata wasome nini hawa wote wamepotea kwake yeye. Anatembea mabega kayatandaza juu, bimaana yeye ni aula zaidi kuliko mtu mwingine. Kapitisha hilo kwake yeye. Atafufuliwa hivyo na ataambiwa hadha alladhi intafakha ala nnas, ni watu waliojifunza wakajikweza wakajifakharisha wakawadharau watu hawa. Waraa nafsahu akbarun, wakajiona nafsi yake, akajiona nafsi yake yeye ni bora zaidi minan nasi, kuliko watu wengine. Leo haya ndiyo malipo ya kila mwenye tabia ya kuwazuia watu, kuwadharau watu, akaona si lolote si chochote. Kwa hiyo tiba, ndugu yangu, nakupa kubwa katika hii tiba, tawadhu'i lillahi, tawadhu'u lillahi. Hebu jikweze, ujishushe chini, jishushe chini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jengine miongoni mwa hilo, mwenye kibri aone kubwa zaidi ili aepukane na kibri, tadhkuri asli linsani, akumbuke asli ya binadamu ilikuwa ni asli gani? Si asili yetu udongo. Thumma baada dhalika nutfa, kisha baada ya hapo manii, thumma nutfa, thumma ghalaqa. Arejee katika history ya kuumbwa binadamu. Ikiwa yeye kibri chake ni rangi na ukabila na utukufu aliyokuwa nao, arudi nyuma aangalie iko wapi asili ya kwake yeye. Engejiona asili, engefanya hivyo kweli? Hebu atizame spam zake anavyozitoa zinapoingia katika nguo, haraka anapokimbilia chooni kuzisafisha zisionekane, anaona aibu kuambiwa ni nini, watu wakajua ni kitu kadhaa. Hiyo ndiyo asili yako wewe, baada ya kutoka katika asili ya udongo, Allah akakuleta kupitia katika maji yenye kuchupa. Akivuta picha yule ambaye ana mali hatofanya kibri juu ya mali yake. Yule ambaye anajiona mwenyeji hapa hatofanya kibri juu ya uwenyeji wake. Anayejiona yeye ni bora kuliko mwingine hatoleta ubora wake, utaishia jalalani. Bimaana anajua mimi si chochote na asili yangu ninarudi kama nilivyokuwa mimi mmetoka. Kumbuka asili yako binadamu, utaachana na tabia chafu ya kuwa na kibri katika hii dunia. Jambo nyingine, qubuli lhaqi min ayi shaykh shakhsin, unatakiwa kuikubali haki min ayi shakhsin, kwa mtu yoyote ambaye atakuja kukulingania kukuletea haki, ichukue haki hiyo. Usimtizame ni nani huyu, anatoka wapi huyu, kwani kasoma wapi huyu, ana umri miaka gani huyu. Wengi wanakataa maneno haya kwa kuangalia umri wa mtoto wenyewe ni mdogo. Anaikataa mtu haki kwa sababu mfikishaji akimtizama yeye anamwita babu. Anakataa haki kwa kupekua pekua, kasomeshwa na nani huyu. Haki ni haki, hata kama haki hiyo itakuja kwa shetani akakuletea haki, basi ichukue ikiwa hiyo ni haki, kama ilivyokuwa kwa masalafu saleh na masahaba radhiyallahu anhum. Ndugu zangu ni katika imani, huwezi kuichekecha haki ukaipenga penga alafu ukaitupa huko kwa kumtizama mtu wenyewe aliyokuja na haki. Hutoendelea wewe na utakwenda mchomo mbele ya Allah, kwa sababu hicho ni kibri, na kibri ni kibaya mtu kuikataa haki, miongoni mwa maneno maarufu ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na hilo, ndugu zanguni, ili uendekane na kibri, jilazimishe muamalati nasi bilhusna, kuamiliana na watu katika namna mzuri, ichanganye na watu kwa vizuri, si watizame watu kama kwamba unawatizama wamekunya. Kuwa nao kwa vizuri, amiliana nao kwa shida na raha. Acha kujiona wewe ni eji nyingine, wewe ni grade nyingine, tabaka lako ni jingine. Kuamiliana pasipo la kuleta maneno ya jeuri, kiburi na kadhalika ni sifa katika sifa za mtu anayetaka kujitibu kuepukana na kibri. Ibadallah, ihdharu alkibra, jitahadharisheni na sifa mbaya hii ya kibri. Fi hayatikum, katika maisha yenu haya. Jiepusheni kibri fi amwalikum, kutokana na hizo mali zenu ambazo munazo.
Ukajiona una wingi wa mali, biashara zako ni nyingi, labda kazi yako, mshahara wako ni nono. Usilete kibri juu ya mali. Muombe Allah kuondoshe kibri juu ya mali zako hizo, na muombe Allah kuondoshe kibri fi a'malikum, kutokana na amali zenu, matendo yenu. Ndugu zanguni katika iman, labda unajiona umehiji, kwa hiyo wewe ndio aula, au unaswali swala tano, au sio swali ukamdharau, ukamtukana, ukamkanyaga na ukamuona si lolote na si chochote, ukajipa mabei na sifa. Sio tabia katika tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jiepushe na kibri ndugu zanguni, fi ilmikum wa fi ibadatikum, katika ilmu zenu mnazozisoma, na jiepusheni na vibri katika ibada zenu mnazozifanya. Wangapi sasa hivi wameharibu amali yao ya kuitafuta ilmu kwa sababu ya vibri walivyoingiza katika nyoyo zao. Anajiona eti yeye kasoma, labda kapata hizbu kadhaa, kahifadhi Qur'ani, kasoma kitabu kadhaa, kahitimisha kitabu kadhaa, kwa hiyo yeye ndiyo aula zaidi kuliko wengine. La, bora yeye kuliko wengine? Hapana. Kwa Allah kashatoboa, huyu wengine wameganda? La, hizo ni interesti zake mwenyewe, matakwa ya nafsi yake ndio yanampeleka hivyo, ila hajui baina yake yeye na baina ya Allah azza wa jalla kawekwa katika sehemu gani. Wenye kusoma waache vibri juu ya hili, na waache vibri watu kwa ibada zao. Ukajiona ni mtu ambayo hupitwi na qiyamu laili, tena ukajiona ndo mcha Mungu wengine wenye kumkufuru Allah. Ukajiona unatoa mali sana, sadaka sana na zaka, ukawaona wengineo ni chochote si chochote, wewe ni Allah anakupenda na ni kipenzi wake. Au kudumu katika kheri yoyote ile miongoni mwa kheri. Allah kakuongoza wewe, kakupa ilhamu ya kupenda dini, unampenda Allah na mtume wake. Acha kudharau wengine, waombee dua. Ni miongoni mwa sifa za watu wema masalaf waliotutangulia, Allah awarehemu katika tabia yao hii, sio kukejeli na kudharau na kumtizama mtu kwa jicho la pembeni kama kwamba tayari wewe umeshapasishwa. Ndugu zangu ni katika imani, mambo yako mingi katika haya, na miongoni mwa hayo tuelewe ya kwamba kuifunga hutuba yangu, fa innal kibra qad yuhbitu al-a'mala, kibri inabatilisha, inavunja vunja matendo yote. Yuhbitu al-a'mala, inabatilisha amali. Ikiwa umeswali, ikiwa umefunga, ukiwa umehiji, umeukishote, ukiwa umekufa na dhambi hii, basi amali zako Allah subhanahu wa ta'ala atazibatilisha. Mwangalieni Iblis alivyojitahidi katika ibada. Nani kati yetu aliyomfikia Iblisi humu kwa swala, kwa maarifa ya kumjua Allah kindani, maarifa ya kujua ibada na unyenyekevu ni nani? Nani alikuwa na ilmu na ujuzi wa kumshinda Iblisi kati yetu sisi katika jengo hili? Wallahi hakuna. Allah hakutizama ibada zake, hakutizama kujichanganya na malaika viumbe watukufu, hakuangalia Allah hilo. Hakuangalia kwa kuwa yuko juu, kaekwa juu, yuko juu. Allah hakuangalia kumnyanyua juu. Allah alimfukuza kutokana na kibri. Fakhruj fa innaka rajim, akamwambia toka, hakika wewe ni mtu ambaye mliokufukuza kutoka katika rehema zangu. Na yoyote atakayevaa vazi hili, kusoma kwako hakutokukusaidia. Atakayevaa vazi hili la kibri, swala yako haitokusaidia. Atakayekuwa na vazi hili la kibri, hija yako shekhe haitokusaidia, wala funga yako, wala zaka yako, wala qira chako, wala durusu zako. Na kubwa zaidi, utakuwa miongoni mwa kundi na pote la Ibilisi. Takwenda kuungana na yeye siku ya Kiyama, kwa sababu dhambi zenu zitakuwa zinawiana, na huenda ukafufuliwa pamoja na yeye, kwa sababu matendo yenu yatakuwa yanafanana.
Na Allah atulinde sana na jambo baya kama hili. Kwa hiyo fa innal kibra qad yuhbitu al-a'malan, kibri inavunja vunja a'mali. Wa kana an-nabiyyu ashadda an-nasi tawadhu'a, na wallahi mtume wa Allah ilikuwa ni mkali zaidi na ni mbora zaidi wa kunyenyekea, kujishusha kwa watu. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ilikuwa tabia yake yujlisu ma'a al-fuqara, anakaa na watu mafakiri wasiojua kula chao itapatikana wapi, akikaa nao mtume wa Allah na kupiga story. Ilikuwa mtume wa Allah wayukhdimu nafsahu, anafanya kazi nafsi yake mwenyewe kwa hudumia watu, anatoa kibri kwamba mimi ni mtu kadhaa. Leo mtu ana mwenye division tu au mwenye degree tu, kuchanganyika na watu kidogo kidogo, labda wa boda boda anajiona atajishusha hadhi, kaajiriwa labda ni askari, kuchanganyika kidogo tu anaona nitakatika hadhi yangu ya nafasi yangu, anakuwa na kibri kilichokuwa kimepanda zaidi kuliko umri wake. Ndugu zangu ni katika imani, tawadhu. Nakamilisha hutuba yangu kutoa wasia kwamba jishusheni chini. Fa inna man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allahu ta'ala, hakika mwenye kujishusha chini kwa ajili ya Allah, Allah tamnyanyua yeye kwa fadhila zake yeye mwenyewe. Maneno yako, kiburi chako hakitokupandisha, ila ukijishusha Allah ndiyo atakupandisha. Atawadhu yati khairan kabir au kathir, kujishusha kunaleta kheri nyingi, kheri kubwa. Tawadhu ayuha almuslimun, jishusheni enyi waumini nyinyi ambao mnategemea malipo kwa Allah, kukutana na Allah, kuhesabiwa na Allah, na mnataraji pepo yake Allah. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أتنا وعدتنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت الأعلم وأنت المقدم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت أعلم به منا وأنت على كل شيء قدير. اللهم انصرنا فإنك أنت ناصرين، اللهم ارحمنا فإنك أنت راحمين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا فإنك أنت غافرين. اللهم اهدنا ونجنا من القوم الظالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، قوموا إلى الصلاة.